Leo tuna neema kubwa jamani. Mnaiona hiyo hapo? Upendeleo mkubwa kabisa huo. Sawa kabisa.
Vigelegele, mashangilio. Oh, Mungu Baba, vigelegele, mashangilio. Kwa Mungu Baba, vigelegele, vigelegele, mashangilio. Kwa Mungu Baba, vigelegele, mashangilio. Kwa Mungu Baba, vigelegele, vigelegele. Mungu Baba, vigelegele, mashangilio. Kwa Mungu Baba, vigelegele, vigelegele. Hey, Mungu Baba, vigelegele, mashangilio.
Sawa sawa sawa.
Hey, kwa Mungu Baba, vigelegele, vigelegele, mashangilio. Kwa Mungu Baba, vigelegele, mashangilio. Kwa Mungu Baba, vigelegele, vigelegele, mashangilio. Kwa Mungu Baba, vigelegele, mashangilio. Kwa Mungu Baba, taifa na kanisa tumepata moyo mmoja, sisi tumekuwa moja. Taifa na kanisa tumekuwa moja, taifa tumekuwa moja. Tunacheza pamoja, tunapiga makofi pamoja, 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 tunacheza pamoja, tunapiga makofi pamoja. Tunafurahia ujio wa Mungu Baba juu ya nchi, ndani ya taifa lake. Tunafurahia ujio wa Mungu Baba juu ya nchi, ndani ya taifa lake. Taifa na kanisa tumekuwa kiti cha sifa zake. Taifa na kanisa tumekuwa kiti cha vigelegele.
Imekuwa. Heri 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 heri. Naomba tuketi. Heri heri heri. Leo ni lango la furaha kubwa. Nilipokuwa Mwanza nilisema hivi, Musa hakuwahi kuabudu pamoja na Farao. Elia Mtishbi hakuwahi kuabudu pamoja na Ahabu. Yesu hakuwahi kuabudu pamoja na Herode. Hata Elia Adamu wa pili hakupata neema hiyo. Lakini leo sisi tuko na gavana wa mkoa hapa. Ni jambo dogo hilo? Nauliza, ni jambo dogo hilo? Sio dogo. Lazima tumshukuru Mungu Baba. Lazima tumshukuru Mungu Baba. Na alikuwa mbali amesema lazima aje. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichosababisha leo nije kwa ajili ya ibada hii, jambo la kwanza kabisa nilisikiliza mahubiri yako na mafundisho yako siku walipokuja kukukabidhi ile wodi.
Ulibariki moyo wangu sana. Na yale yote tuliyotuombea tumeyapata. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nimepita hapa kwa mfululizo kama wa miaka 5. Kuna barabara inajengwa kila wakati hapa haishi, imenisumbua. Na kuna barabara nyingine inajengwa upande huu wa kwenda sijui ni Kaliua, haishi. Nikasema kuna kitu gani hapa? Na wewe siku ile ulituambia tukuombee. Nikasema lazima leo twende tuombe pale. Lakini jambo lingine, ukienda pale kwenye moyo wa Tabora pale, kuna nyumba ziko pale kama zile za Kariakoo zamani ambazo sasa hivi zimepungua. Mimi naamini kabisa kuna wanaotamani kuzinunua pale, lakini wale wazee sijui kama wanakubali. Ndio ninachoamini. Sasa hilo linahitaji na nimepita pale nikaona kuna barabara zimepinda, nikajua huyu mzee atakuwa amekataa fedha. Nikajua hapa panahitaji katapila lipite. Lakini pia jambo lingine ambalo limesababisha nije, ninafahamu hapa kulikuwa na shamba la utumwa. Sasa hapa hapo nyuma yako kuna anayetoka Zambia, kuna anayetoka Kenya, kuna wanaotoka Nairobi wako pale, kuna wanaotoka Arusha, kuna wanaotoka Dar es Salaam. Nimesema lazima leo tuwashe hapa, haya matatizo yaishe. Lakini jambo lingine, mimi huwa siangalii television wala sisomi magazeti, ila nina vijana wa mawasiliano wakiona kitu kizuri huwa wananiletea. Kati ya viongozi ambao huwa wananiletea wakiwa wametamka mazuri mazuri ni wewe. Sasa kiongozi wa namna hiyo lazima tumuinue, mnasemaje? Ili azidi kufanikiwa tuletee nini? Maendeleo. Sizungumzi hivi kukupamba kwa sababu sina tabia hiyo. Inatoka kwenye kilindi cha moyo. Na nimepata upendeleo, siendi mahali kama sio kibali cha Mungu Baba. Hawa wanangu wako pale barabarani, nimekuwa nikipita hata bila kuwasalimia. Leo wameshangaa napumzika hapo hapo nyumbani kwao. Kwa hiyo nijitambulishe sasa kwako. Sisi tunahubiri mambo matatu makubwa. Ukienda kituo chochote hapa, tunahubiri kwanza kabisa amani. Kwa nini tunahubiri amani? Tunahubiri amani kwa sababu ukisoma vizuri katika Mwanzo 25:8 mpaka 10, tunasoma habari za Ibrahimu aliyezaa watoto wawili, Ishmael na Isaka. Walipomzika baba yao Ibrahimu hawakusalimiana tena. Kukatokea marumbano makubwa sana kati ya Waislamu na Wakristo kwa sababu ya Isaka na Ishmael. Na mkiwa Wakristo au Waislamu kwenye familia moja hamsalimiani, tukasema sio sawa. Kwa sababu moja, Isaka walimwambia hivi, Ishmael ndiye amekutangulia akachukua nafasi yako, lakini haikuwa hivyo. Ukisoma kwenye Mwanzo 13:10, aliyemuibia Ibrahimu baba yao ni Lutu. Sasa Isaka hakuambiwa kweli, akawa na chuki kwa Ishmaeli, wakagombana mpaka leo. Waislamu na Wakristo walikuwa hawasalimiana, wakati walidanganywa wote wawili, Waislamu na Wakristo waliibiwa na nani? Na Lutu. Kwa hiyo ni sawa sana na mmoja na wagombanisha, yeye anakaa pembeni, nyie mnapigana, yeye anakunywa chai. Ndivyo ilivyokuwa. Waislamu na Wakristo walikuwa wanagombana, kumbe Lutu yeye anakunywa chai. Sasa sisi hapa Tumesema hapana, aliyeibia Wakristo na Waislamu ni nani? Ni Lutu. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo lazima tupendane. Baba yetu ni nani? Ni Ibrahim. Kwa hiyo basi tunahubiri amani kwa kuonyesha huku ndani imeandikwaje. Hakuna mahali popote panaporuhusu Muislamu na Mkristo kufanyaje? Kugombana. Ila huyu Lutu dunia ndiye alifanyaje? Aliwaibia, akawagombanisha. Sasa amekuja Mungu Baba kwa majira yake, ambaye ni baba yake na Ibrahimu baba yao, amewapatanisha. Jambo la pili tunalohubiri ni upendo usiobagua. Na huko hapo hapo katika kuhakikisha kwamba tunafundisha vitu sahihi. Hatufundishi chuki, ni sauti tu ile ambayo Mungu Baba anatuelekeza ndio tunaofundisha, inayoleta upendo usiobagua. Na katika hayo mawili, sisi kwetu ibada ni uzalishaji. Ibada ni nini? Ni uzalishaji. Kwa sababu zifuatazo, mheshimiwa. Ukisoma katika Mwanzo 2:15, Mungu Baba aliongea na Adam wakiwa wapi? Shambani. Mungu Baba aliongea na Ibrahimu akiwa shambani. Mungu Baba aliongea na Yakobo na Isaka akiwa shambani. Mungu Baba aliongea na Yusufu akiwa shambani. Kitabu cha Mwanzo kilipoisha ndio mambo yakabadilika. Wakati Musa anawatoa wana wa Israeli utumwani kuwapeleka katika nchi ya maziwa na asali, kwa kuwa alikuwa hana namna, ndio akajenga kitu kinaitwa hema ya kufanyaje? Ya kukutania. Mitume na manabii walipokuja wakaipenda ile, wakakataa ile ya ibada ni nini? Ni uzalishaji. Sasa sisi ukija ibadani uje na vitu unavyozalisha. Wiki inayokuja tutakutumia kwenye simu uone ibada ya uzalishaji. Huwa tuna maonyesho ya uzalishaji kila baada ya miezi mitatu. Maonyesho kabisa makubwa, kila mmoja anaonyesha anazalisha nini. Kila mmoja hapa huwa lazima aonyeshe anazalisha nini. Kwa hiyo tunahubiri mambo makubwa matatu: amani, upendo usiobagua na uzalishaji. Hata hao unaoona wanatoka Kenya, Zambia, Malawi, kwa sababu tumepata upendeleo wa kuwa na vituo katika mataifa yaliyotuzunguka, na wao wanahubiri hayo hayo matatu. Kwa hiyo mheshimiwa, tuna furaha mno kukuona leo ukiwa miongoni mwetu, na sisi hapa tumekuja kuhakikisha kwamba unafanikiwa, maana tunajua ni mchapakazi kweli kweli, tunakujua hivyo. Lakini pia naomba tu niseme una RPC wa ajabu, ametuhubiri hapa leo mpaka tukafurahi. Na leo nimejikuta nina maneno machache kweli ya kuongea kwa sababu ya mahubiri aliyotuhubiri RPC huyo hapa. Kwa hiyo mkoa huu lazima ufanikiwe, mnasemaje? Maana viongozi wake sio wa kawaida, si umeona? Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema mimi ni baba wa uzao, nimefuatana na mama wa uzao, na hawa ni uzao. Kwa maana ya kwamba wewe unafahamu jinsi ambavyo kumetokea ugomvi mwingi kwenye dini, kwenye madhehebu. Sisi tuna baba na mama na tunaamini hivi, dhana ya familia, baba ni baba, mama ni mama, kaka ni kaka, dada ni dada. Hata mkifarakana mtapatana. Kwa hiyo hii ni familia. Mheshimiwa, nisiseme mengi, mimi nimefurahi mno kukuona. Najua una kazi nyingi sana, lakini tutafurahi mno kama utaondoka ukiwa umesema kitu hapa. Karibu.
Nipende kuchukua nafasi hii Kusimama hapa kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote, kuwapongeza sana viongozi wetu wa kanisa kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Tabora. Ninaomba sana mniwie radhi. Jana tulikuwa Katavi, na kule Katavi tulikwenda kumlaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kiongozi ambaye amebeba maono ya taifa hili na kiongozi ambaye kwa maoni yetu sisi watu wa Tabora ameyaishi maneno yake, ahadi zake alizozitoa katika mkoa wetu wa Tabora katika kipindi cha muda mfupi sana. Rais Dr. John Pombe Magufuli ametekeleza kwa kiwango kikubwa hizo ahadi alizozitoa. Kwa jana tulikwenda kuweka jiwe la msingi la barabara inayotoka kutoka hapa Tabora inayokwenda mpaka Katavi Mpanda, na tulitolea maelezo ya kutosha wale ambao mlikuwa mnafuatilia katika vyombo vya habari, lakini hatukusita kuonyesha kazi kubwa ambayo pia imefanyika ndani ya manispaa hii ya Tabora. Hapa tunazo barabara zina kilomita zipatazo 14 ambazo zimejengwa kwa bilioni 19.5. Lakini hivi juzi tena kiongozi huyu ametuletea tena kiasi kingine kikubwa cha bilioni 6.5 ambazo zinajenga karibu kilomita zipatazo 6. Na kwa hiyo mnaona construction inaendelea katika mambo haya ambayo mnazungumza. Kwa barabara hii inayotoka kutoka hapa inaitwa Chaya ya Nyang'ua. Kipande hiki ambacho mtumishi wa Mungu amekizungumzia kinazo kilomita zipatazo 85 na tumepata bilioni zipatazo 117 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kipande kile chote kinakamilika. Na tulipokuwa na mkuu jana tulitolea ripoti barabara ile, iko kampuni ya Kichina ambayo inafanya kazi pale, na utaona kwamba construction kubwa ambayo inaendelea sasa hivi ni kwanza ni lile daraja ambalo limekuwa ni kikwazo kikubwa, kwamba kama unajenga pale bila kuwa makini maji yanaweza kakuacha yakapiga cross, alafu daraja likabaki kama stuli. Kwa hiyo kazi yote ile ikawa ni kazi bure. Kwa hiyo nitaka kujibu baadhi ya maneno ambayo umeuliza hapa kwamba kwa nini inachukua muda mrefu, ni kwa sababu panahitaji umakini mkubwa. Wale waliojenga lile daraja la Baba Benjamin William Mkapa walikwenda pale wakastade pale miaka 3 mfululizo, waangalie mtiririko na mkondo wa maji unavyokwenda, na ndipo ikapatikana ile Mkapa Bridge, kitu ambacho kiliwasumbua sana wananchi wa kusini. Lakini leo tunavyozungumza ile habari inakuwa ni historia. Ni maoni yangu kwamba kuchelewa pia kumetokana na hicho kikwazo ambacho kimekuwa, kwa sababu panahitaji umakini mkubwa na kuweza kustadi maji yale yanapita wapi. Na kwa hiyo kazi hiyo inaendelea, na kama ni dua na sala zimefanyika, uwe na hakika kwamba already tunazo hizo funds bilioni 117. Lakini tunacho kipande hapa ambacho kinatoka kutoka katikati, kwa sababu mmezungumza habari ya uzalishaji, kinachukua kilomita zipatazo 30 kutoka hapa mjini kuelekea mpaka eneo la Pangale. Mwezi Novemba mwaka jana kipande kile kilishakamilika kabisa, na nilitolea taarifa jana nikasema kwamba tayari kampuni ile imemaliza kazi yake, lakini imekuja kampuni nyingine ya Kichina ambayo imechukua kilomita zipatazo 108 na inatoka kutoka hapo inakwenda mpaka Kongama kule, na hizo kilomita zipatazo 108 kuna kampuni la Kichina linaendelea pale. Zinatoka tena kilomita nyingine 108 ambazo sehemu fulani ni sehemu ya sisi watu wa Tabora, inakwenda mpaka Koga na inapita inakwenda. Lakini barabara hiyo ambayo Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi itakwenda mpaka kilomita zipatazo 365.
Nasema maneno haya kwa sababu nasimama hapa kutoa ushuhuda kwamba tumeuona mkono wa Mungu ukitembea katika mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Rais aliposimama alieleza pia kwamba walipozungumza na Mheshimiwa Rais Yoweri Museveni ambaye anaishabikia barabara ile, itatuconnect na South Africa, itakwenda mpaka Nyakanazi na itatoboa moja kwa moja, itakwenda kwa hiyo itakuwa ni barabara kuu katika Afrika ambayo tutakuwa tunatembea. Unaweza ukauona mkono wa Mungu ukitembea katika mkoa wetu wa Tabora. Barabara nyingine zote zinaendelea, ziko chini ya construction. Hatuzungumzi habari ya barabara kutoka hapa kwenda Nzega kwa sababu ilishakamilika. Na hatuzungumzi habari ya barabara kutoka hapa kwenda Urambo kwa sababu ilishakamilika. Tunazungumza habari ya barabara inayotoka kutoka Urambo kuelekea Kaliua, na hii iko chini ya makampuni ya kizalendo yaliyoko hapa, ndio wanaofanya kazi ile pale, na mkandarasi yuko barabarani na anaendelea. Na hatuzungumzi habari ya barabara za hapa manispaa kwa kiasi hicho, ingawa bado tutaendelea kufanya kazi kubwa, lakini Tabora ni eneo ambalo limezungukwa na barabara za aina mbalimbali, na kama mtu haamini tunachozungumza aje akaone kitu kinachotokea katika mkoa huu. Ni kwamba sisi ni eneo pekee ambalo una barabara za kutoka na kuingia sasa hivi zinakaribia 6. Ukihesabu kuna hii ambayo nimezungumza inayokwenda Pangale Sikonge ambayo imewekwa jiwe la msingi ni moja. Kuna hii inayokwenda Urambo ambayo inakwenda Kigoma ni 2. Kuna hii barabara inayotoboa hapa kiwanda cha nyuzi hiki na cha pamba Kitabu Tex kinatoka pale, inaondoka moja kwa moja inakwenda mpaka Kahama, barabara ya pili. Kunao barabara hii inayotoka hapa inayokwenda Nzega, barabara ya 4 hiyo. Kunao barabara hiyo inayosema ya Chaya Nyang'hua, barabara ya 5 hiyo. Tukienda Sikonge kuna barabara nyingine ambayo itaelekea Mbeya, barabara ya 6 hiyo. Nitajie eneo lingine unalolifahamu ambalo linatoka na kuingia kwa sura hiyo tulizungumza. Kwa maneno mengine sisi tunaweza tukawa ni kipleft ya Afrika. Sija kuzungumzia habari ya ndege zinazoitwa Bombardier ambazo sasa hivi zinashuka na kutua katika mkoa huu wa Tabora. Ndege ya Bombardier inabeba abiria wapatao 70 wanatua hapa, na uwanja unapanuliwa na kuongezwa zaidi. Kwa hiyo muda si mrefu tutasikia kwamba Dreamliner itakuwa inakuja katika mkoa wa Tabora. Katika maombi haya ambayo mtafanya hapa, sitashangaa sana, kwa sababu ninaamini katika maombi hayo kwamba siku moja tutasikia hata na KLM itakuwa inatua Tabora hapa. Haya ni matumainio na matarajio ya mbali. Kwa hiyo ana Swiss Air, zinaweza British Air, American Airways wanaweza akaja hapa, Egypt Air na maeneo mengine. Na tunaposema kwamba tunajenga mji huu unajengwa, nilimwambia rais kwamba ardhi yetu sasa hivi inapiga kelele, inalia uui, yaani inachimbwa, inafukuliwa kushoto, kulia na katikati. Yote haya kuhakikisha kwamba ndoto aliyokuwa nayo rais inajiakisi katika mazingira yetu ya sisi Tabora hapo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, mtu akikaa angani usiku akiangalia chini, kwa sababu tumeweka barabara za kisasa ambazo zinatumia sasa solar system, utaamini kabisa kwamba uko Toronto hapa. Na ndio maana jana nilipozungumza nilitoa rai pale, nikamwomba Mheshimiwa Rais kwamba awatahadharishe wale wana Tabora ambao wamekuwa wanakaa nje ya Tabora miaka 10 iliyopita, wakija hapa Tabora hawatajua nyumbani kwao ni wapi, itabidi wapite ofisi ya mkuu wa mkoa au wapitie ofisi ya polisi kwa kamanda pale, ili aeleze kwamba mimi natoka Isevya, naomba ukanionyeshe nyumbani kwangu ni wapi. Na itakuwa kwa sababu imekuwa. Kwa hiyo kwenye eneo hili hapa tulifanya sisi kongamano hapa tarehe 21, tarehe 22 na tarehe 23. Kongamano lile lilikuwa linaangalia jinsi ambavyo tunaweza tukaakisi yale maono alionao baba wetu wa nchi hii, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye anataka atutoe katika uchumi wa chini atupeleke katika uchumi wa kati, uchumi ambao injini yake ni viwanda. Ndio tunataka kujenga hapo. Tumefanya kazi hiyo na sasa hivi tunavyozungumza ndoto zetu zinaonekana kwamba zinaanza kuzaa matunda kupitia maombi yenu. Kwa hiyo tutakuwa na kiwanda kimoja pale Sikonge ambacho kitakuwa kinazalisha asali.
Asali ambalo ni zao letu ambalo tunazalisha katika mkoa huu wa Tabora. Wale wana wa Israeli walipokuwa wanatolewa katika nchi ile ya Misri kupelekwa katika nchi ya ahadi, yani Kanaani, wale ambao watakwenda katika nchi ya asali na nchi ya maziwa. Kwa hiyo hapa ni Kanaani yetu, hapa ndio Yerusalemu yetu. Na hapa si kwamba panaitwa Tabora, hapa ni Tabora. Hapa nilisema jana nikasema kwamba kama kuna mtu ana mpango wa kuhama hapa asiondoke, kwa sababu atakosa uhondo ambao tunaona unakuja hapa. Tuna kiwanda kingine cha nyama ambacho tunaanzishwa, tunataka kukianzisha pale Nzega. Kwa nini? Kwa sababu mkoa wetu huu ni mkoa ambao kila mtu aliyoko hapa, tuna watu 2,700,000. Na hao watu 2,700,000 kila mtu ana ng'ombe mmoja. Niwahi kuwatahadharisha watu wa Tabora wasije wakaenda wakachukua ng'ombe wa watu wakasema mkuu wa mkoa amesema kila mtu ana ng'ombe mmoja. Nasema kitakwimu tu ndicho ninachoeleza hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa sisi ni watu wa maziwa. Kwa hiyo tunataka sasa tuwe na ranchi, na kwa hiyo tumeichagua Nzega mji ifanye kazi ya kuhakikisha kwamba inakusanya sasa mazao yote hayo tunayozungumza kwa maana ya mifugo, na tuwe na kiwanda cha kisasa pale tuweze kunenepesha ng'ombe wetu, watu wetu wapelekwe katika ranchi kama wanamfanya ndugu zetu wa kule Kenya na kama wanamfanya ndugu zetu kule Zambia, tupate mang'ombe makubwa yale yenye kilograms zipatazo 1000, tuweze kupata nyama nzuri na tuweze kula sisi wenyewe, lakini na kuuza nje. Kwa hiyo kiwanda kile kitafunguliwa pale. Manispaa hapa tumesema kwamba tutaweka kiwanda kinachohusika na masuala ya kushona nguo, especially dingrizi na nguo nyingine. Tulikwenda kwenye EPZA pale Dar es Salaam, tukakuta wanafanya kazi nzuri na wanaajiri watu wapatao 3,000 wako pale. Lakini tumewaambia ndugu zetu wa Kaliua nao wataangalia mambo ya ranchi, wataangalia karanga, wataangalia alizeti na wataangalia na mazao mengine, kwa sababu ndio mazao tunayozalisha kule. Watusaidie tuweze kupata kukamua mafuta kutokana na alizeti. Wenzetu wa Urambo wamepewa kazi ya kuangalia kiwanda cha kuchakata kitu kinachoitwa tumbako. Naendelea kumwomba Mungu, Mungu atuongoze vizuri tuone matumizi mbadala ya tumbako. Sababu tumbaku bado ni zao ambalo linatuingizia mapato makubwa. 60% ya tumbaku yote inayolimwa nchini inatoka hapa kwetu, kwa hiyo mapato ya taifa yanatoka hapa. Sisi tunazalisha trilioni 4.4 tukikusanya hivi vitu vyote ninavyosema hapa, lakini tukigawana watu milioni 2.7, income per capita yetu hapa ni milioni 1.5 kwa mwaka ndio tunaopata, ili kuweza kuelekeza hii hoja mnaoisukuma hapa ya uchumi mnaoisema hapa, na itakuwa. Kwa hiyo tunajaribu kuona jinsi ambavyo tunafanya pia katika wilaya ya Uyui ambayo tumeambia kwamba watatuandalia kiwanda ambacho kitafanya kazi ya kujenga na kuhakikisha kwamba tunapata chakula kwa ajili ya mifugo. Hao watakuwa ni wenzetu wa Uyui. Lakini Nzega zote mbili kama nilivyosema itakuwa mifugo, lakini itakuwa pia kwa ajili ya kiwanda hicho. Igunga watashughulika zaidi na kilimo cha mpunga, lakini na mifugo pia. Kwa hiyo tutakuwa na mpunga ambao unazalishwa kupitia mvua na mpunga mwingine utazalishwa kwa ajili ya umwagiliaji. Na vyote hivyo tunataka kufanya tuhakikishe kwamba nchi yetu sasa inafika mahali mkoa wetu unakuwa ni mkoa pia wa viwanda katika maana hiyo tunazungumza. Kwa hiyo tumefika mahali ambapo tunataka watu wetu wale chakula kizuri, tunataka watu wetu wavae vizuri, tunataka watu wetu waishi katika nyumba nzuri. Umezungumzia habari ya nyumba hapa, nitaeleza kwa kifupi sana na mtatusaidia katika ile eneo. Lakini tunataka watu wetu wapeleke watoto wao waende shule. Na katika hili eneo la shule tumemwomba Mungu sana kwamba kila nyumba ya Mnyamwezi, nyumba ya Msukuma katika mkoa wa Tabora itupatie graduate wa chuo kikuu. Ndicho tunacholenga pale. Watu wamekaa wanaogopa sana, wanasema ho, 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 ho. Hii sio Kilimanjaro, mkuu wa mkoa haiwezekani. Imekuwa. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba tunafanya na hii tuna hakika. Kwa hiyo sasa hivi kufikia katika lengo hilo, tunataka kila mtoto wa shule ya sekondari form 1 mpaka form 6 awe anabeba laptop mkononi mwake, na imekuwa. Kwa kuanzia tumeanzia na madarasa, tutakuwa na madarasa ambayo tutakuwa tunaweka laptop kule ndani. Ukienda chuo cha ualimu utakuta. Sasa hivi ukienda shule za msingi kama Cheyo utazikuta, na maeneo kama Ipuli utakuta shule za msingi tumeweka laptop, kuna vyumba ambavyo watoto wanaanza kujifunza, kwa sababu huu ndio mwendo wa dunia, ndio mwendo tunaokwenda nao. Kwa hiyo tunaanza kulea mawazo haya kutoka katika level hiyo. Niliona kwamba niwape picha kidogo kuhusu jambo hili, na tunategemea kwamba tutakuwa na kongamano lingine ambalo tutakuwa tunatiana moyo, na tunataka kwamba tukienda kule mbele ya safari tulenge mambo manne makubwa. Uwekezaji wa kimkakati unakusudia kupata limbikizo la mtaji. Uwekezaji wa kimkakati unataka upate kitu kinachoitwa science na technology ya kisasa. Uwekezaji wa kimkakati unalenga kuona kwamba unapata ajira kwa ajili ya vijana wetu. Na mwisho, uwekezaji wa kimkakati unalenga kuongeza mapato ya serikali. Ndicho kitu unacholenga. Kwa hiyo tuko kwenye right direction, wala hatukosei hapa. Hatutishi mtu wala hatutishi shetani wala mama mkwe wake na shetani, hatutishi katika jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu tunaye kamanda, tunaye kiongozi, rais wa nchi ambaye ni highly dynamic, ametutoa kimasomaso na dunia inatushangaa. Sisi kazi yetu itakuwa ni kuakisi huo mwendo anaotupeleka na kufuata ile direction ambayo anataka kutupeleka. Na safari hii tuna hakika kwamba Tabora itatoboa. Tuna hakika kwamba itatoboa. Kwa hiyo mwendo huo ndio tunakwenda nao. Kwa maneno mengine, tunataka tufike mahali tubadili hata kiwango cha majadiliano yetu na tupandishe daraja mazungumzo yetu. Mazungumzo yetu yaondokane na kuzungumza habari za hovyo na tuzungumze habari za maana. Kwa hiyo vijana wetu tunataka wakae katika vikundi mbalimbali wajadiliane kuhusu maendeleo ya mkoa wao. Hapa mnafahamu kwamba itakuja standard gauge. Na standard gauge inayokuja hapa, unajua mwendo wake sio wa kawaida ule. Na hatutaki vijana wetu sisi hapa wawe ni watazamaji. Tunataka vijana wetu hapa wawe ni washiriki katika mpango huo. Kwa hiyo tunataka tukitoka hapa, standard gauge ikitoka hapa, ili uangalie tena sura ile ya kipletu ya Afrika, uione katika sura ifuatayo kwamba tukitoka hapa tukienda Katavi tupo, ukitoka hapa tukienda Kigoma tupo, tukitoka hapa tukienda Shinyanga na Mwanza tupo, ukitoka hapa ukirudi Itigi tupo, nenda kushoto kulia na katikati Tabora ipo. Kwa hiyo tunakwenda, kwa hiyo hatuna wasiwasi. Kwa nini? Tunauona mkono wa Mungu ukiwa unatembea katika mpango huu. Kwa maneno mengine, tunataka tuweke mazingira wezeshi ambayo tunahakika kwamba kina mama unaoona hapa watakuwa wanakuwa na sasa na kitu kinachoitwa saloon. Kwa hiyo wanatengeneza kwa sababu umeme utapatikana mpaka vijijini. Na nikitaka kueleza katika ile eneo tutakesha hapo. Nataka kuhakikisha kwamba tunakwenda na mwendo ambao rais anatupeleka. Atatuletea maji kutoka ziwa Victoria. Na maji hayo sasa ni kama vile karibu yanaingia, kwa sababu tumeshaweka network yote inayosababisha maji yaweze kufika katika mji wetu. Na atapita katika halmashauri za Igunga na halmashauri ya Nzega, yatakuja manispaa, na kila kijiji kitakachopitiwa na haya mabomba ya maji kilomita 12 upande wa kushoto na kulia, wote watakuwa wanapata maji safi na salama. Projections zetu tunaonyesha kwamba maji yatakwenda mpaka Sikonge, maji yatakwenda mpaka Kaliua, yatakwenda mpaka Urambo, na yatakwenda, na haya ni maeneo ambayo yana matatizo makubwa. Hakuna mwekezaji atakayekuja hapa ambaye hata kwenda kuangalia kama una umeme wa kuaminika, na anaangalia pia kama una maji ya kuaminika. At the end of the day tunataka kufanya nini? Tunataka watu wetu washiriki katika uchumi huo tunaozungumza hapa. Na tuna hakika kwamba mkono wa Mungu utaendelea kutembea katika mkoa wetu wa Tabora. Hili jambo wala hatubabaishi wala hatutishi mtu, kama alivyosema, tuna hakika kwamba tutatoboa. Kwa hiyo kiuchumi, kwa kweli hayo ndio mambo ambayo tunakusudia kwamba tunafanya. Lakini tumeapili kwa watu wetu walioko katika diaspora warudi nyumbani, kwa sababu nyumbani kuna noga sasa hivi. Warudi nyumbani. Moja ya mambo ambayo tunawaomba mtusaidie ni kuvunja vunja madhabahu zile ambazo zimetuweka katika hali hiyo. Tunataka sisi tukija hapa tuachane na Mungu wa Baali na tuende katika Mungu wetu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, yaani Mungu huyu ambaye sisi wote tunamtii hapa. Eneo hilo kwa kifupi ndio mambo tunataka kufanya hapa, na tuna hakika kwamba hii habari itakuwa. Kwa hiyo tutabadilisha mentality zetu kabisa kabisa. Uvaaji wetu utabadilika, angalia yetu ya mambo itabadilika. Hata vijana wetu waliokwenda chuo kikuu pale, hatutaki wakienda chuo kikuu pale watoke pale alafu wanasema tunatafuta ajira. Ajira ni kupata degree. Ukishapata degree ndio ajira imepatikana. Hatutaki wakienda pale chuo kikuu wakiulizwa kwamba unataka kuwa nani, wanasema nataka kuwa mwalimu. Wakienda chuo kikuu wanasema unataka kuwa nani, nataka kuwa daktari. Wewe unataka kuwa nani? Nataka kuwa engineer. Wewe unataka kuwa nani? Nataka mimi kuwa mkuu wa mkoa. Nataka kuwa nani? Nataka kuwa pastor. Tunataka vijana wetu wanaotoka Tabora wakiulizwa kwamba unataka kuwa nani, aseme nataka kuwa mwajiri wa hao wote waliotajwa hapo. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu anayefikiri kama mwajiri na mtu anayefikiri kama mwajiriwa. Eleza kidogo, nitamaliza ili niweze kuondoa. Eneo hili limenikuna sana, ulilitaja mara ya mwisho, lakini naomba upate hiyo picha.
Kwa hiyo hata wakina mama walioko hapa, hatutaki tena mwanze kufunga kanga, mnafunga hizi za hapa mbele hapa, hizi ni za kishamba shamba za kwenye mazishi mazishi, mnafunga kanga za hapa na miondoko yenu inabadilika, mkitembea mnakuwa kama vile mmepigwa, mnafika kama vile utafikiri kama unachomwa na miiba hapa. Kwa nini? Imekuwa. Na imekuwa. Kwa hiyo wanapiga mabutu mabutu sana, na vijana wetu wanapiga Travolta, wanapiga Tina Ball, wanapiga panki. Kuna panki za aina mbili. Kuna panki iko kama sufuria na panki nyingine iko kama mkate. Wanaipenda sana vijana wake, na RPC wetu pale anafahamu kitu tunachozungumza pale. Nataka tubadilishe sura hiyo, mazungumzo yetu yabadilike. Vijana wetu wakikaa katika kundi, wakutana na mchungaji kama huyu, maaskofu au mashehe, wakizungumza mahali, waketi chini wajadili mahubiri yaliyotolewa na mawaidha yaliyotolewa. Je, ulimsikia kiongozi yule aliyekuja wa dini, aliyekwenda pale katika chuo cha uhazili, alipotoa hotuba yake, alipozungumza na sisi, katika maombi yake alikazia nini? Je, unadhani alikuwa analenga nini? Tunataka kama magazeti yanachelewa kufika Tabora, ingawa sasa hivi tunajua tunaondokana na hiyo hali, waende wakasome maoni ya mhariri. Maoni ya mhariri ni jopo la watu limekaa pale, wakisoma, mmoja anakuwa mwenyekiti, mwingine anakuwa katibu, wengine wanakuwa wajumbe, wanaanza kudiscuss habari hiyo. Tunataka vijana wetu wazungumze sasa habari ya kuleta revolution katika kilimo, kwa sababu kama hamkuleta revolution katika kilimo, viwanda tunapovizungumza hapa havitakuwa na malighafi, na hakuna mtu anaweza kaleta mapinduzi ya viwanda bila kupitia katika mapinduzi ya kilimo. Na huu ndio mwendo ambao tunataka kwenda nao. Tunataka kila kitu kibadilike, tulete revolution. Lakini mwisho wa siku tunataka Mungu aliyeko juu mbinguni peke yake ndiye akatukuzwa katika mambo yote haya tunayozungumza hapa. Nipenda kutoa sura hiyo. Nafurahishwa sana mlipofika mahali mkasema kwamba tunazungumza habari ya amani na upendo. Nimefurahi sana ulipozungumza kuhusu muungano wa dada zetu sisi na Waislamu na dada zetu wa Kristo, mnakuwa kitu kimoja. Ndivyo Mungu alivyotuambia. Hakuna mahali popote tuliambiwa kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda Wakristo. Hakuna. Kama unapajua niambie. Neno la Mungu lilituambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila amwaminie aweze kuwa na uzima wa milele. Mwisho wa kunukuu. Utawaonea tu dada zako hapa, ni mtu tu ambaye huoni mambo vizuri, utaanza kufikiria kwamba hawa ni hivi na wale ni hawa. Twende wote tukawe kitu kimoja, na mahali ambapo pana amani na upendo, uwe na hakika kwamba investment yake inakuwa ni hali ya juu sana. Hakuna mtu atakwenda kuwekeza mahali ambapo watu wanarusha mawe barabarani pale. Kwa hiyo hili eneo limezungumzwa vizuri, nimefurahishwa na jinsi ulivyoeleza hapa swala la amani na utulivu. Lakini kuna jambo moja ambalo mimi na Mheshimiwa RPC tumekuwa tunalifanyia kazi hapa, na naomba niliweke mbele yenu kwa kifupi sana, kwa sababu tumelisema sana na nimekusikia ukisema kwamba ulisikiliza hotuba zangu zile nilizotoa na ukasema zimekufurahisha. Bado roho ya mauti inanyemelea mkoa wetu wa Tabora. Jambo hili ni jambo ambalo linatunyima usingizi. Watu wa Mungu, mtakapopiga magoti ya kiroho hapa na kuombea mkoa huu, msisahau kwamba sisi tulishafanya kazi kubwa sana ya kujaribu kupunguza mauaji katika eneo hili, hasa kupitia maombi ambayo mnafanya nyinyi ndugu zetu mliokuwa hapa. Leo tunaposimama hapa, nataka niwaambie kwamba moja ya mauaji ambayo yalinitisha sana yaliyotokea juzi juzi ni yale ambayo mama aliondoka akaua watoto wake watano, alafu akamuua na mtoto wa sita wa kaka yake, na mwisho watu wenye hasira wakaenda wakamaliza kila kitu, na yeye mwenyewe wakamuua. Kwa hiyo wakafa watu 7 kwa wakati mmoja. Baba, umekuja hapa, umekuja kutusaidia. Mlitusaidia mkahakikisha kwamba tunajenga pale jengo ambalo limepewa ndugu zetu polisi. Na kamanda yuko hapa, juzi tumezungumzia jinsi ya kutumia jengo lile vizuri, na mimi nikasema maneno pale. Mmetusaidia. Lakini tunachotaka kusema hapa, kanisa lina nafasi yake katika swala la kukemea mauaji, swala la kugombeza, na swala la kusema na kunena na kuomba roho hii iondoke. Mambo yaliyomfanya ndugu zetu mliotoka Zambia na mliotoka Kenya, yaliyomfanya Mfalme Daudi anyimwe haki ya kumjengea Mungu hekalu, ilikuwa ni kwa sababu kupitia Nathan aliambiwa, anamwambia Nathan, anamwambia Mfalme Daudi, Mfalme Daudi, Mungu anakupenda sana, lakini hili la kumjengea Mungu hekalu, Mungu amesema sahau. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu mikono yako Mfalme Daudi imejaa damu. Mwisho wa kunukuu. Tukiua hapa Tukasema hii ni shauri la RPC na mkuu wa mkoa, tutapata matatizo makubwa sana. Ardhi ya Tabora itatunza kumbukumbu za mauaji hayo kama kompyuta, na tutakwenda kuulizwa kwamba kanisa lilikuwa wapi. Ni wajibu wa kanisa. Kanisa likifanya sala na maombi lina nguvu kubwa sana. Kanisa linakumbuka kwamba wakati Mtume Paulo alipokuwa anakwenda kunyongwa, wao walikuwa na stamina na wakina Sila waliomba usiku na mchana, wakamwomba Mungu mpaka milango ile ya gereza ikafunguka, wakatoka wakaenda zao. Sivyo ilivyokuwa kwa mtu anaitwa Petro. Petro ni mvivu kama mimi, alikwenda pale aliomba, lakini kilichokwenda kumuokoa Petro na milango ile ya gereza ikafunguka ilikuwa ni kanisa. Kanisa equally the next morning Petro alikuwa anakwenda kunyongwa, likapiga magoti ya kiroho mpaka milango ikafunguka pale. Ilipofunguka pale wakaondoka na wakaambia sasa nendeni. Wakaambia tuondoke hapa mpaka mtuambie ni kwa nini mlituweka ndani. That power ndio power mlionao hapa. Leo mnafanya maombi hapa, mjue kabisa kwamba sisi kule mbele tutakwenda kule, tutapiga watu, tutasukuma ndani, tutahakikisha kwamba wanakwenda ndani. Lakini kanisa likipiga magoti ya kiroho, likiombea kazi hizo, Mungu atakwenda kuweka mkono wake katika jambo hili. Naomba nihudhurishe kwako kiongozi, nihudhurishe kwako maombi yetu, kiongozi wetu wa kanisa, mtusaidie katika ile eneo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna hakika kwamba mnalo, mmesema ujumbe katika mkutano, mmeueleza hapa katika ukumbi wa chuo na nini, moyo wa mmoja, shamba moja, chanzo kimoja tu cha baraka. Tusaidie katika ile eneo. Hatuwezi kuhubiri amani hapa, lakini watu wanakufa hapa. Wakati watoto 6 walipokufa pale Kamana, nilikuuliza, mtoto wa kwanza alipokufa patakuwa na kilio kilitokea pale kikali sana. Mtoto wa pili alipokufa pale kilio kilikuwa pale. Tutaulizwa pale, hapakuwa kuna jirani, hapakuwa kuna nyumba kumi kumi, hapakuwa kuna kitongoji, hapakuwa kuna mwenyekiti wa kijiji, hapakuwa kuna majirani, hakuna mtu yeyote alisikia. Kwa nini basi nisingekuta watoto waliobaki pale walau wawili wakasema ilikuwa kuwaje ikatokea hiyo? Ni issue ambayo inanisumbua sana. Ni mambo ambayo tunahitaji kuyatafakari kwa ndani zaidi. Mtoto wa kwanza mpaka watu chap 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 mpaka sita. Sita wamemalizika pale. Watu wenye hasira wanatokezea, wanakwenda wanamuona yule mama. Yanatoka maneno pale, naambia kwamba mkuu wa mkoa, inaonekana kwamba mama huyu akili yake ilikuwa nzuri. Mama ambaye akili yake si nzuri hakai na watoto, anakaa Mirembe kwenye psychiatric hospital kule ndio unamweka kule. Wewe ukipata majibu ya namna hiyo unajua ni majibu ya kimchoko mchoko. Ni kanisa peke yake litanitoa hapo. Ni kanisa tu. Ni maombi haya mnaoyafanya hapa yatanisaidia. Mnaye RPC mzuri sana. Mnao majeshi mengi tu hapa. JWTZ iko hapa. Mnao hapa jeshi la polisi liko hapa. Mnao magereza wako hapa. Mnao hapa polisi auxiliary wa halmashauri wako hapa. Mnao FFU wako hapa. Mnalo jeshi la akiba liko hapa. Unaweza kutaja majeshi mengi tu. Ni majeshi tu yanayotoka katika mkono wa Mungu. Majeshi haya yaliyokaa hapa ndio yatatuondoa katika hali yetu tunayozungumza hapa. Kwa hiyo tunapozungumzia jambo hili, niombe ndugu zetu mliotoka Zambia, mtusaidie. Mimi ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Mkuu wa mkoa ni msimamizi wa shughuli zote za serikali katika mkoa huu. Baba, umekuja hapa kama unafikiri kwamba umekuja kufanya maombi tu alafu umalize uondoke. Mimi nitafanya kama Yakobo, sikuachii mpaka nihakikishe kwamba unanibariki. Sikuachii. Sikuachii. Nisaidie. Roho ya mauti inatia. Napata shida baba, na kuomba unisaidie. Roho ya mauti bado inaendelea kunyemelea mkoa huu kwa nguvu kubwa. Na jambo hili kama mnafikiri la utani, nitawapa takwimu. Wilaya ya Kaliua kwa kipindi cha miezi 8 iliyopita mwaka jana walikufa watu 14 kwa kuuawa. Wilaya ya Kaliua huyo mwaka huu kipindi hicho hicho cha miezi 8 wameuawa watu wengine 14. Ananipa takwimu huyu bwana anaitwa Barnabas Makaluka, RPC wetu. Jumla mwaka jana na mwaka huu wameuawa katika wilaya moja tu watu 28. Mwaka huu kipindi hiki miezi mitatu iliyopita wamekufa watu 5. Mwaka jana walikufa watu 4 waliuawa hapa. Jumla watu 9. Tumeondoka hapa tumekwenda Sikonge pale. Mtu mmoja ameingia mtafaruku na mama yake pale, hawaelewani. Wamekwenda pale, wameshindana na mama yake.
Huyu kijana ameallege kwamba anayeleta matatizo makubwa ni rafiki yake na mama yake. Amemfuata bafuni akamtia kisu cha mgongoni, mama akafa. Pamewahi kutokea mauaji hapa, akina mama hapa wameuawa pale Nzega, waliuawa kwa sababu kubwa nne ndizo zinazozungumzwa. Vifo hivi ninavyovisema hapa katika mkoa huu wa Tabora vimegawanyika katika sura kubwa nne. Kwanza, ushirikina. Ushirikina, mawazo ya kishirikina ndio yanayosababisha watu wanakufa hapa. Pili, kinachosababisha vifo hapa, kulipiza kisasi, na Mungu ametuambia tusilipize kisasi. Tatu, wivu wa kimapenzi, na nne, ujambazi wa kawaida. Nne iko hapo. Ndio maeneo makubwa ambayo yanasababisha mauaji katika mkoa huu. Madhabahu za kishirikina. Unamkataje mtoto wetu mkono hapa mwenye albinism, ukapeleka katika machimbo kule Kitunda, ukaamini kwamba utapata dhahabu zaidi, mtoto kakatwa mkono, ana bleed, anakufa. Naomba kanisa mnisaidie hili jambo, naomba mnisaidie kanisa, naomba, nimekuja kuwalilia hapa, mnisaidie.
Tumelichukua, tumelichukua, tumelichukua.
Mnisaidie.
Tumelichukua.
Na itakuwa kwa sababu ninajua uwezo huo mnao.
Tumelichukua. Tumelichukua.
Tusaidie.
Tumelichukua.
Nimefight kwa kila njia Baba, na kuomba unisaidie.
Tumelichukua.
Roho ya mauti bado inaendelea kututawala, na kuomba utusaidie katika ile, utusaidie.
Tumelichukua. Tumelichukua. Tumelichukua hilo. Tumelichukua hilo.
Tusaidie. Naomba nimalizie hili, mkitusaidia kulimaliza hili la mauti, hili la roho ya mauti hapa. Hapa watu watarudi hapa. Watu waondokane na madhabahu hizo za kishirikina. Watu waondokane na mambo ya kwa hapa hapa unamwogopa kobe. Hapa watu waachane na mambo ya kumwogopa mbuzi. Wanafika mahali madhabahu hizo lazima ziondolewe hizo, kwa sababu madhabahu hizo ndizo zinazowanyima ndugu zetu. Wanaogopa kurudi nyumbani kwa sababu wanajua wakija nyumbani wanaweza wakafa. Lakini leo kidogo kidogo, namshukuru Mungu, unaiona Toronto ya kweli inajengwa hapa kwa sababu madhabahu inayomtii Mungu huyu tunayemtii na kumkiri Mungu wetu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo ahubiriwe hapa na ndiye azungumzwe hapa.
Imekuwa sawa.
Tuachane na hicho. Naomba nimalizie. Nimesema sana hilo eneo kwa sababu najua linanitesa. Amani inayozungumzwa hapa haitakuwepo kama watu wetu wanauawa. Wewe angalia wakina mama wetu walivyokuwa wazuri hawa. Sisi tukiwaua hawa mama zetu wanakufa namna hii, tutakuja kupata wapi wakina mama wengine wazuri kama hao? Tutawapata wapi? Mtatafuta tu, mtakaa hapa, mtahangaika, mtasema nitaoa mwingine. Utakwenda kuoa mwingine, utakuta umeoa kicheche, halafu unasema umeoa mama. Hawezi wakina mama wakakaa hapa wanauawa kila wakati, tunasikia wakina mama wanauawa, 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 na sisi tumekaa hapa. Tutakuja kuulizwa kanisa lilikuwa wapi? Ndio mkuu wa mkoa ulikuwa wapi? Nitasema baba, nilihudhurisha, nilikwenda kwa kweli, nilikuta kanisa linakaa pale, wakaniambia itakuwa, sikuona inakuwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakufanya kazi yao kama inavyotakiwa. Naomba nimalizie. Wale wanaomfahamu mtu anaitwa Yona, Yule alitumbukiza katika tumbo la nani? La samaki. Alitumwa, aliambia aende wapi? Aliambia aende Ninawi. Akakataa, akasema mimi siwezi kwenda Ninawi kwa sababu wale watu naona kwamba ni watu watakatili sana, hawasikii neno, ukiwaambia kitu hawasikii. Akaamua kuingia katika merikebu na akaondoka akaenda Tarshish. Na alipokwenda kule katika merikebu, kwa sababu hakuitii sauti ya Mungu, akafika mahali uwepo wa Mungu ukatoweka ndani yake. Wanaita kutoweka kwa Mungu ndani yako unaitwa kupigwa inkabod. Inkabod ikipigwa kwetu hapa, maana yake uwepo wa Mungu umetoweka katika mkoa wa Tabora. Walipokwenda ile merikebu ilipata msukosuko mkubwa sana. Na alikwenda njiani, wakashangaa, wakamkuta anapiga usingizi. Wanamuuliza, mwenzetu, sisi tunataka kuzama hapa, wewe umekaa unalala usingizi, hii kitu unaofanya hapa ni kitu gani unafanya hapa? Ah, jamani, mimi najua anaileta shida yote hii hapa ni mimi hapa. Naomba mnichukue, mnitupe tu kwenye bahari, nijifie, alafu nyinyi muende salama. Wale jamaa akasema basi tuondokane na huu mkosi. Wakamtupa baharini. Alipotupa baharini, naona ameondoka pale, akaenda akaingia katika tumbo la samaki. Fikiria tumbo la migebuka linavyotoa harufu ya ajabu ajabu mle ndani. Yule bwana akadunda miaka 3. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Mungu ulitembea juu ya mtu anaitwa Yona, amekaa pale ndani. Baadaye akarudishwa mpaka pale nyumbani kwake, katika ukingo pale, katika lile eneo lile la ufukweni, katika lile shamba la Yafa pale. Akaenda pale akatapikwa, akashika adabu, akatoka hapa akaenda Ninawi. Alipofika Ninawi akaona watu wanafanya, akamwambia Mungu, si unaona hawa watu nishakwambia ni watu wa ajabu sana. Unaona vitu wanavyofanya hapa na nini.
Akakaa wanalaumiana na Mungu, lakini Mungu kwa sababu anaipenda Ninawi aliendelea kuweka mkono wake ndani ya Ninawi. Walikwenda, wamekwenda, akafika mahali Yona anaona watu hawamsikilizi na nini, anafika mahali anachomwa na jua, akatengenezewa kieneo kimoja hivi kimekaa vizuri na mti umeota umekaa vizuri, umekaa pale unaitwa mtango, ukatengeneza kivuli kizuri, akajilalia pale. Siku moja mdudu akaenda akakata mzizi wa ule mtango, ule mtango ukakauka. Kwa hiyo kile kivuli kizuri kama hiki mlichotengeneza hapa kikaondoka pale. Yona akalia sana, akalia sana, akamlilia Mungu sana. Akamwambia Mungu, ni kitu gani hiki kimefanya hapa sasa? Huyu mdudu amekuja hapa ameniulia mtango wangu huu, kivuli kimeondoka, jua linamchoma mpaka anafika mahali anamlaumu Mungu kama Habakuki anayesema kwa Mungu, mpaka lini nitaendelea kuumia? Na wewe Mungu umekaa tu kimya hukuniangalia hapa. Angalia, unaingia katika laana nyingine ya kuanza kumlaani Mungu na kumlaumu Mungu na kusema Mungu wewe ndio umenifikisha. Mungu hawezi kukulaani hata siku moja. Mungu ni Mungu wa upendo. Mwisho ilikuwaje? Watu wa Mungu mnanisikiliza, nafurahi kwamba mnanisikiliza kwa sababu nasukumwa ndani ya moyo wangu. Hata hivyo nilivyopanga kusema nashangaa nimeviacha, sasa nasema vitu vingine. Hiyo ndio sauti ya Mungu tunayoifahamu hapa. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Hatuwezi kufika mahali tukamlaumu Mungu. Mungu alikwenda akamuuliza Yona, hebu niambie, wewe mtango huu uliupanda wewe? Akasema hapana. Unajua ulipopandwa hapa alipanda nani? Akasema hapana. Sasa mbona unauhurumia mtango huu? Angalia mkani, ulikuwa unanipa kivuli, sasa mimi naondoka. Sasa Yona, kama wewe unauhurumia mtango, je, mimi niliowahurumia watu 100,000 wanaotoka Ninawi ambao waliniacha, lakini mimi nimewahurumia na nikauweka mkono wangu juu. Yona akaishiwa nguvu. Nini? Mkono wa Mungu ulitembea ndani ya Ninawi na Mungu akawahurumia watu wa Ninawi. Nyinyi watu wa Mungu mliokuja hapa, tunaweza tukawa tumekengeuka, tumemwacha Mungu, tukawa hatuisikilizi sauti ya Mungu. Si mtuombee basi na sisi huruma ya Mungu ije ikatembea katika mkoa huu wa Tabora, ije hapa kama kuna kosa tuliwahi kufanya huko nyuma, na kama kuna mahali popote ambapo mababu zetu kule nyuma walimkosea Mungu wakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, maombi yenu siyafanye basi kazi ya kuja kutuombea na sisi kama wale watu wa Ninawi walivyoombewa na Mungu, na Mungu alipofika mahali akawahurumia, akasema naomba, naomba, naomba muwahurumie. Na kuambia leo mtu wa Mungu uliyekuja hapa, iombee Tabora. Tuombeeni Tabora. Baba, nimekuja hapa kukuambia kwamba Tabora hii inahitaji maombi. Nimekuja kuhudhurisha kilio. Kama Mungu alifika mahali akaihurumia Ninawi kiasi hicho, je, Mungu huyo huyo hata ihurumia Tabora hapa? Mauaji yakaondoka katika mkoa huu, watu wakaacha kuuana kama wanavyouana, na kanisa la Bwana likafanya kazi hiyo ya kuomba, na shetani akaondoka akahama hapa, na madhabahu hizo zikaondoka kabisa, tukajua zimeondoka, na neno la Mungu likahubiriwa hapa, na watu wakatii sauti ya Mungu katika mkoa huu, na mkoa huu ukaondokana na hali hiyo. Tuombeeni kanisa, kanisa tuombeeni, tuombeeni. Tumekuja kulia hapa, mauaji katika mkoa huu ni kitu kinachotusumbua kama serikali. Njia pekee tunayoona ni kumrudia Mungu, na kama kuna mahali tulimkosea Mungu, twende katika toba ya kweli, na kama kuna mahali tulimkosea Mungu, twende tukamwambia Mungu, tunakuomba utusamehe. Hata kama sisi tuliofanya kitendo hicho kilifanywa na mababu zetu huko nyuma, Mungu tunakuomba utusamehe, ili Mungu aweke mkono wake juu ya Tabora kama vile alivyowahurumia watu wa Ninawi. Hilo ndilo neno tuliloleta kwenu. Mungu akawabariki. Na sisi tunasema kwamba mlipokuja hapa, fanyeni sala inayofanana na ile ya Mfalme Suleiman aliyesema, na mtu yoyote yule awaye mgeni atakayekuja katika nyumba hii akikuomba jambo lolote, ninakuomba wewe Mungu uliyoko juu mbinguni ukamkubalie maombi yake, na itakuwa kama alivyoomba wale watu. Ndivyo tunaposema hata kwenu ndugu zetu mliotoka Zambia, na hata ndugu zetu mliotoka Kenya, na hata mliotoka hapa hapa Afrika Mashariki, hata wale mliotoka hapa hapa Tabora, mkimwomba Mungu, ni maombi yetu kwamba Mungu akasikie maombi yenu na akawakubalia maombi yenu. Roho ya mauti iondoke katika mkoa wetu wa Tabora. Watu wetu wapige hatua kubwa, wajenge nyumba nzuri, wavae vizuri, watoto waende shule, wasome mpaka chuo kikuu, tupate neema ya kweli.
Sifa na kupa heshima. Asante Mungu, asante Mfalme, tunakubariki na sasa.
Ninawi ilikuwa imeachwa, lakini Mungu alihurumia Ninawi. Hayo ndiyo maombi.
Ya mkoa wetu wa Tabora. Ndicho tunachohudhurisha kwenu, mtusaidie watu wa Mungu mliokuja hapa. Hatujui potential iliyoko ndani yenu. Fanyeni maombi kama yale aliyofanya na wakina Petro na wakina Paulo mpaka magereza zikafunguka na hatimaye mkono wa Mungu ukatembea katika mkoa ule. Mungu akawabariki watu wa Mungu.
Imekuwa, imekuwa. Imekuwa. Heri tuliobarikiwa na Mungu Baba. Basi kila mmoja agaragare mbele za Mungu. Jambo la kwanza tumshukuru Mungu Baba kwa sababu sauti kama ilitokea pale Kigoma, na ilipotokea kwa habari ya ile teleza, baba uzao aliposhukuru pale, siku ile ile walikamatwa wale waliteleza. Kwa na leo mauaji yote Mungu Baba anaenda kuyakausha. Kila mmoja amshukuru Mungu Baba. Baba mzuri, mwema na mwaminifu, asante kwa kuwa hii ni sauti yako mwenyewe. Asante kwa kuwa Mungu Baba kusudi lako jipya limesimama kwa ile ya kuokoa mkoa wa Tabora. Asante Mungu Baba kwa kuwa nafsi mpya ya kanisa imesimama ambayo inaenda kuangamiza kila aina ya maroho mabaya ndani ya mkoa huu, kama alivyosema baba uzao ya kwamba kazi ya kanisa ni kuangamiza maroho mabaya, kuangamiza maroho ya mauaji, kuangamiza uchafu wa kila aina ndani ya mkoa, ya kwamba leo ni mwisho, kama vile Mungu Baba malango yale ambayo tulikuwa pale Kigoma bustani mpya, majira ile ambayo yule mkuu wa wilaya aliyemwakilisha kwa mkoa aliposema kwa habari ya teleza, baba uzao akasema tugaregare, akaleta shukrani kwako na lile tatizo la teleza likaisha siku ile ile na wote wakakamatwa. Mungu Baba, asante kwa kuwa leo wewe mwenyewe kwa mkono wako uko ndani ya huu mkoa na wewe mwenyewe uko mahali hapa mzima mzima. Ndio maana lango la leo umemwambia baba uzao aje mahali hapa, familia yote ya ng'ambo iwepo mahali hapa, makuhani wote wa mataifa mbalimbali na makuhani wa mikoa wawepo mahali hapa. Ulikuwa na kusudi maalum, kwa kuwa ni kusudi la Mungu Baba mwenyewe ya kwamba amani ya kweli itokee, amani ya Mungu Baba isimame ndani ya mkoa. Na leo hiyo amani yako Mungu Baba inaenda kusimama. Anayesema mbele yetu sio mkuu wa mkoa, bali ni sauti ya Mungu Baba mwenyewe, ni sauti ya taifa ya kwamba sasa mauaji yote ni basi. Na kushukuru Mungu Baba kwa kuwa ndani ya mkoa mauaji yote unaenda kuyaanua kabisa kabisa. Ndani ya taifa mauaji yote unaenda kuyaanua kabisa kabisa, kama vile ambavyo Mungu Baba ulikuwa ndani ya moyo wa rais kusema ya kwamba unataka magereza yote yawe wazi, maaskari wakafanye kazi ya uzalishaji. Na kushukuru kwa kuwa leo imetokea mahali hapa Tabora ya kwamba we mwenyewe Mungu Baba unaenda kuyafuta mauaji yote, nafsi ya mauaji, kila aina ya uchafu wote unauondoa ndani ya mkoa kwa damu yako. Wote tufuatie shukrani. Sema wote, Mungu Baba, tunakushukuru, tunakubariki. Asante kwa ajili ya lango la leo la pekee. Asante kwa kuwa sio mkuu wa mkoa ameongea mahali hapa. Hiyo ni sauti ya Mungu Baba, maana ye mwenyewe alikuwa na kila sababu ya kutokuwepo mahali hapa, maana jana alikuwa kule Katavi, leo alikuwa Sikonge, lakini wewe mwenyewe umemleta mahali hapa. Ni sauti yako imekuja mahali hapa, kwa kuwa Mungu Baba umekwisha kuiunganisha nafsi ya taifa na nafsi ya kanisa kuwa moja. Na leo hii nafsi inayoongea mahali hapa ni nafsi ya taifa, ili kwamba kanisa liweze kuanua mauaji yote, kanisa liweze kuanua uchawi, uganga, ushirikina wa aina yoyote, kanisa liweze kuanua ujambazi wa kila aina, kanisa liweze kuanua mauaji ya kimapenzi ya aina yoyote milele na milele, kwa mamlaka ya damu ya Mungu Baba mwenyewe. Mungu Baba ni wewe mwenyewe ambaye umesimamisha utawala wa amani Danieli 2:44, na umesimamisha ule utawala wa amani Isaya 2:2-4, ya kwamba sasa hivi silaha zote zinaenda kwa majembe. Asante Mungu Baba kwa kuwa sasa hivi hata kuwepo yeyote ambaye atainua upanga tena ndani ya mkoa huu na ndani ya taifa, hata kuwepo yeyote ambaye atainua kisu tena ndani ya mkoa huu na ndani ya taifa, hata Kuwepo yeyote ambaye atainua bunduki au silaha ya aina yoyote tena ndani ya mkoa huu na ndani ya taifa. Hata kuwepo yeyote atakaye inua uchawi, uganga wala ushirikina ndani ya mkoa huu wala ndani ya taifa. Mungu Baba, leo unasafisha mkoa huu, unasafisha taifa lako, unasafisha hata mataifa ambayo yako mahali hapa, unasafisha na bara la Afrika, kwa kuwa ile roho ya mauaji ambayo leo tumeambiwa kabisa ya kwamba mwovu alikuwa ni Lutu ambaye aliiba vitu vya Ibrahim, kwa maana ya vitu vya kanisa, aliiba vile vitu vya kanisa, akawa mbali, akacheka sisi tunapouana, akacheka sisi tunapofarakana. Mungu Baba, leo silaha zote za Lutu na Waedom zimeangamizwa milele na milele. Uovu wa Waedom leo umeangamizwa, umeufuta milele na milele. Ile roho ya Edom, roho ya Esau ya uovu, ile roho ya Lutu leo imeangamizwa ndani ya taifa milele na milele, ya kwamba kikomo cha mauaji ni leo, kikomo cha uchawi ni leo, kikomo cha ushirikina ni leo, kikomo cha wivu wa mapenzi ni leo, kwa mamlaka ya damu ya Mungu Baba mwenyewe. Kikomo cha ujambazi wa kila aina ni leo. Mungu Baba, umefuta, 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 umeanua kwa damu yako mwenyewe. Umeona ufute mahali hapa kabla hujaenda kusimamisha bustani mpya ambao ni maisha ya haki, na maisha ya haki ni kila mmoja awe na amani, kila mmoja ampende mwingine, kila mmoja azalishe, na mauaji yakiwepo amani haiwezi ikawepo, upendo hauwezi ukawepo, uzalishaji hauwezi ukawepo. Mungu Baba, asante kwa kuwa ni wewe mwenyewe leo unaanua mauaji yote ndani ya mkoa na ndani ya taifa. Unaanua asubuhi ya leo vizuizi vyote ambavyo vilikuwa vinazuia bustani mpya, leo unavianua moja kwa moja, ili kwamba sasa kanisa limepokea bustani mpya na taifa nalo kupitia mkuu wa mkoa na Rais Dr. John Joseph Magufuli wameipokea bustani mpya. Sasa bustani mpya ni halisi, kwa kuwa mauaji kwanza leo umeanua milele na milele, majira yake umeanua milele na milele, madhabahu za mauaji Mungu Baba umezianua milele na milele, uovu wa kila aina wa mauaji umeanua milele na milele, na majira zote saba zimeanuliwa milele na milele. Ile majira ya mafarakano kati ya Yakobo na Esau, kati ya Ishmaeli na Isaka umeanua milele na milele kwa mamlaka ya damu ya Mungu Baba mwenyewe. Sasa moja yako Mungu Baba imesimama, ule utawala wa amani sasa ni halisi. Ndio maana hata ule kwani wa Voi Kenya ni utawala wa amani, yuko mahali hapa kusimamisha utawala wa amani ndani ya mkoa huu na ndani ya taifa kwa mamlaka ya damu ya Mungu Baba mwenyewe, na hii sauti ya Mungu Baba ndani ya mkuu wa mkoa kuanzia leo, kama vile ulivyomwanua Teleza, na leo wauaji wote wameanuliwa milele na milele kwa damu ya Mungu Baba. Imekuwa hiyo.
Basi ndugu zangu, niseme tu kama vile ilivyokuwa kwa Ruth walipokwenda katika nchi ile ya Moab. Mnafahamu kwamba Naomi alimpoteza mmewe na vijana wake wote wale wawili walifariki dunia. Kwa hiyo mama Naomi akabaki na Orpa na Ruth. Orpa alimkumbatia mama yule, akamwaga, akamwambia ufike salama mama. Lakini Ruth alitoa maneno ambayo nataka niyatoe hapa ili yawe ndio maneno ambayo mtakwenda nayo. Kanisa halisi la Mungu Baba na kiongozi Baba wa uzao. Ruthi alimwambia Naomi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, marafiki zako watakuwa marafiki zetu, popote utakapokwenda na sisi tutakwenda. Baba wa uzao, Mungu wako atakuwa Mungu wa Tabora, popote utakapokwenda na sisi tutakwenda.
Ametenda yote, ametenda. Ametenda yote. Ameyatenda yote leo.
Watoto wote wa Tabora, Wakristo kwa Waislamu watakwenda, sababu wanajua umetuombea.
Ameyatenda yote leo. Ndio. Ameyatenda yote, ameyatenda yote. Ameyatenda yote.
Marafiki zako watakuwa marafiki zetu.
Ameyatenda.
Kwa nini? Tumewaona mlivyogaragara hapo chini. Tunaona mama mpaka sasa hivi yuko pale anaombea mkoa wa Tabora. Tumewaombea makabila yote yaishi kwa amani na utulivu. Uwe na hakika kwamba tutakwenda na nyinyi. Kwa nini? Tunapopigana vita hivi, mmeamua kukaa upande wetu, na nyinyi mtakapopigana vita tutakaa upande wenu.
Imekuwa.
Mama yule aliondoka na Ruth, wakaenda wakarudi mpaka Bethlehem. Na walipofika kule Bethlehem, akawaambia wale watu wa Bethlehem, msiniite tena Naomi, kwa sababu Mungu ameniparua sana, niite Mara. Wamefika pale wakatengeneza mazingira pale kwamba huyu binti aolewe na mtu mwingine ambaye ni immediate anaotokana na akina Elimeleki. Haikuwezekana. Kijana mmoja alitokeza pale akasema, mimi sijazaa, nikizaa na huyu mama hapa, na hakika kwamba nitapoteza uzao wangu na line yangu yote. Alitoka mtu pale anaitwa Boaz. Binti yule alikuwa anakwenda kule anaokota okota masalia masalia kama ngano na mpunga. Unajua tena wakati unapokuwa umevuna huku nyuma unaacha maskini nao waokote. Akawa anaokota. Boaz alipomwona binti yule anaitwa Ruth anafanya kazi ile pale, alifika mahali akasema, mruhusu aende hata huko sehemu ambayo hatujavuna kule. Akawa anavuna. Mwisho ikaonekana kwamba hawezi kuolewa na mtu mwingine. Boaz akafika mahali akaamua kujichukulia binti yule. Kwa binti yule akaolewa na Boaz. Badala ya kuwa ni mtu wa kuokota okota masalia, akawa mmiliki mwenyewe wa shamba lenyewe lile lililoko pale. Boaz alipokaa na Ruth, walikwenda wakamzaa mtu anaitwa Obedi. Obedi alikwenda akamzaa Yese. Yese alikwenda akamzaa Mfalme Daudi. Na Mfalme Daudi ndio ukoo ambao Bwana Yesu alipitia katika ukoo huo wa Daudi.
Sawa.
Mungu wako atakuwa Mungu wetu. Popote utakapokwenda tutakwenda na wewe.
Ha.
Marafiki zako watakuwa marafiki zetu, tutakwenda na wewe.
Ha.
Bwana Yesu alipozaliwa akutana na Ruthi, angemuita bibi. Kwa hiyo Ruthi akaenda akawa bibi wa Bwana Yesu. Lakini haikuishia hapo, kwa sababu Mungu wake alikwenda naye. Alifika mahali, utakumbuka kwamba hata yule Lutu uliokuwa umemzungumza hapa, ndio wale mabinti wawili waliokwenda upande wa Moabu kule, wakaenda wakazaa na baba yao. Kwa hiyo kizazi chao kilikuwa ni kizazi cha laana. Lakini Ruth alipokwenda kwenye hii line aliyokwenda hapa, hii hali iliyojitokeza hapa ya Mungu wako akawa Mungu wetu, ikaenda ikasafisha na ile laana iliyokuwa imetoka kule yote.
Sawa.
Mungu wako atakuwa Mungu wa Tabora. Mungu akubariki, uende kwa amani ya Bwana, na sisi tutakuombeeni, tutaombea maoni yenu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu wenu ndugu zetu mliotoka Zambia, Mungu wenu ndugu zetu mliotoka Kenya atakuwa Mungu wetu. Marafiki zenu watakuwa marafiki zetu. Popote mtakapokwenda tutakwenda na nyinyi. Nyinyi ni marafiki wa Tabora, na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mioyo mingapi? Mioyo mingapi? Mioyo mingapi? Mioyo mingapi? Moyo mmoja. Imetokea haijatokea? Imetokea haijatokea? Na kwa sababu hiyo, mauaji
Yes.